Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Huu utafanyika kwa awamu tano kuanzia mwaka 2025 hadi 2029. Baada ya awamu zote za ujenzi kukamilika, majengo na vifaa vyote vitakabidhiwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya umiliki, uendeshaji kama shirika lilivyokabidhi serikalini miradi mingine iliyotekelezwa kabla. Gharama za mradi. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 4,692 milioni 120 elfu, ambapo shilingi milioni 216 ni thamani ya ardhi iliyotolewa na wananchi wa eneo la Terrat kwa maana ya kijiji cha Terrat, na kufanya jumla ya mradi kuwa ni bilioni 4,476 elfu 120 elfu bilioni 4,476 milioni 120 elfu. Ni fedha za ufadhili kutoka ECLAT Foundation Tanzania na Upendo Association Germany. Miundombinu itakayojengwa katika eneo hili kwa kipindi hicho cha miaka 5 ni kama ifuatavyo: madarasa 12, maabara za sayansi 4, mabweni 6, kwa kila bweni likiwa na wanafunzi 120, majengo 6 ya vyoo, vyumba vya walimu 16, jengo la utawala, ukumbi wa matumizi mbalimbali, ukumbi wa chakula na jiko, chumba cha kompyuta na seva, uzio wa shule na lango kuu, kisima kirefu cha maji, miundombinu ya maji kwa ajili ya huduma ya maji shuleni na jamii ya jirani na shule. Pamoja na kuboresha mandhari na maendeleo ya mazingira katika eneo hili, tunatarajia kupanda miti 1000. Malengo ya mradi. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya mradi ya shule ya sekondari ya wasichana Tukuta ni kama ifuatavyo: kuhudumia wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita kwa idadi inayokadiriwa kuwa kati ya wanafunzi 760 hadi 800. Kuwa na miundombinu bora ya kufundishia na kujifunzia kwa wasichana, kupunguza kiwango cha wanafunzi kuacha shule na kuboresha ufaulu wa wasichana katika kanda hii. Kusaidia kufanikisha malengo ya kitaifa kuhusu usawa wa kijinsia katika elimu, usawa wa kielimu kwa wasichana na wavulana. Utekelezaji wa mradi. Ndugu mgeni rasmi, miundombinu iliyopangwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi ni uchimbaji wa kisima cha maji, usambazaji wa maji, ujenzi wa madarasa 4, ofisi 2, ujenzi wa bweni 1, ujenzi wa vyoo matundu 8 na ujenzi wa nyumba ya walimu 3 in 1 ambayo inaendelea kwa sasa. Hadi sasa uchimbaji wa kisima cha maji umeshakamilika, usambazaji wa maji unaendelea, ujenzi wa madarasa 4 uko katika hatua za mwisho, bweni nalo linaendelea, ujenzi wake uko katika hatua za mwisho na matundu 8 ya vyoo nayo yako katika hatua za mwisho. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, ECLAT Development Foundation Tanzania na Upendo Foundation Ujerumani wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha mahusiano ya kidiplomasia yanayowezesha asasi zisizo za kiserikali kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo ya wananchi na kushiriki katika ujenzi wa taifa letu.
Mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kukubali. Nakushukuru sana. Tulikupa taarifa siku chache sana, lakini ulikubali na leo uko hapa. Utatuwia radhi, tumechukua muda mwingi, lakini ulioyafanya kwetu sisi ni ya thamani kubwa. Tangu ulipokwenda Emboret, ile shule ya sekondari umeiona, na hii ni nyingine, tunakushukuru sana. Basi nikuombe ukubali kusikia shukurani zetu sisi ECLAT, shirika la hiari la Watanzania linalofanya kazi za maendeleo kwetu, kwa wafadhili wetu walioko hapa, shirika la Upendo linaloongozwa na Dr. Fred Haimba. Tunataka tufikishe shukrani hizi kwao kwa sababu kwa mujibu wa taarifa wametusaidia miradi mingi sana. Kwa elimu peke yake, shule za msingi tulizozijenga kwa ajili ya jamii ya Watanzania ni 55 na zote tumezikabidhi serikalini. Na sasa Watanzania wanapata manufaa kutokana na miradi hiyo, watoto wanasoma. Kwa hiyo lazima niwashukuru, na wewe usikie kwamba tuna shukurani sisi shirika kwa niaba ya wananchi hawa. Lakini niishukuru serikali kwamba serikali yetu imetupa ridhaa ya kupata uhalali Wa kuwa shirika linalofanya kazi kisheria kwa mujibu wa katiba ya shirika letu na kwa jinsi tulipopewa ruksa na serikali, ndio tunatekeleza kile kile tulichosema kwenye katiba ya shirika kwamba tutafanya, na serikali inatuunga mkono. Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri, kazi zenyewe tunafanya, tuko nchi nzima, mikoa 6, wilaya 9, na tunaendelea. Basi kuna wenzetu wako hapa, shirika linaloitwa Shule 1000 Duniani, kujengwa kwa shule 1000 duniani. Wawakilishi wao wako akina Stefan, pia Ramona wako wanaliwakilisha hilo shirika, na kwa hivyo na mimi nawashukuru sana. Thank you so much, the representatives of 1,000 schools in the world. We cannot really separate both of you. Upendo Association, 1,000 schools in the world. We consider all of you to be our partners in development. So now we thank you so much for the contribution, for the support you are giving us, ECLAT, and we are doing it now for the benefit of this community in this country.
Inayofanywa na ECLAT na ndugu yetu Toima kwa kuweza kuratibu juhudi za Upendo, taasisi ya Upendo, vile vile na taasisi ya shule 1000 duniani. Ni kazi nzuri sana, kazi iliyotukuka. Napenda kutoa shukrani zangu na pongezi nyingi sana. Mmenipa heshima kubwa kuja hapa kuweka jiwe la msingi. Kwangu mimi ni fahari. Nimetizama eneo hili, kijiji kimetoa eneo kubwa nadhani kuliko shule nyingine yeyote ninayoifahamu hapa Tanzania. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, kwa kweli mlistahili ufadhili huu. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, naamini halmashauri na yenyewe itaongeza juhudi kuhakikisha tunapata walimu na walimu wa kutosha, watoto wa hapa waweze kusoma vizuri. Lakini si hivyo tu, nilikuwa naongea na ndugu yangu mwenyekiti Toima. Sasa hivi sera ya elimu Tanzania inasema kila mtoto ikifika 2027 lazima akae shuleni takriban miaka 10 au zaidi. Lazima akae shuleni mpaka kidato cha 4 au zaidi. Kwa ujenzi wa shule hii unatupeleka katika mwelekeo ule ule aliyotuagiza na kutuelekeza na kutusimamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi Wizara ya Elimu tunasema asanteni sana kwa kijiji hiki, kata hii ya Terrat na wafadhili wote ambao wametusaidia kwenda katika hatua hii ya kuanza na kuendeleza ujenzi wa sekondari ya Tukuta.